Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland Media TZ popote pale ulipo, karibu katika taarifa hii maalum kutoka kwa Katibu Mkuu wa Kanisa la AICT Mchungaji na Mwalimu Joseph Haris Mtebe, ambaye amekutana na wakuu wa shule za kanisa la AICT kwa lengo la kupitia mwongozo wa uendeshaji wa shule za kanisa ili kutoa mapendekezo kwa vikao vingine vya kanisa. Katika kikao hicho, Katibu Mkuu Mtebe amewataka wakuu hao kuwa na sauti moja na nguvu moja ili kuwa na ubora katika utendaji kazi. Kwa niaba ya mpiga picha Peter Zefania, jina langu ni Samuel Chem na hii ni Inland Media TZ.
Niwashukuru sana. Kimsingi ninyi wote ni wasaidizi wangu, lakini katika level tofauti tofauti. Kirudi kwenye constitution ya Africa Inland Church Tanzania inasema katibu mkuu ndiye mtendaji mwajibikaji mkuu wa kanisa. Ina maana kubwa. Katibu mkuu wa Africa Inland sio Mtebe, mwelewe ninachokisema, kwa sababu kesho inawezekana akawa mwingine kabisa, na huwezi jua kwa namna yoyote, kwa mipango ya Mungu. Tulikuwa kwenye kikao kimoja cha baraza la utendaji juzi, tulikuwa tunaongelea mtu akitaka kutoa hoja inayomhusu labda katibu, siongelei huyu, nasemea katibu mkuu. Si kama mnaelewa maana yake. Unapoongea usiwe majama. Tunatengeneza mfumo wa taasisi, nafasi. We are talking about the position. Hatuongelei mtu. Na mara nyingi tunakuwa tempted kuongelea mtu halafu tunafanya vibaya, kwa sababu mwisho wa siku hatuamui vizuri, na hasa mtu yule akiwepo. Sababu tunaongelea yeye, lakini tunasahau kuwa yeye hadumu. Ni temporary. Kwa namna nyingi tu hatuwezi kudumu. Na kuna mtu hapa ana guarantee kuwa kesho yupo. Una uhakika gani? Upo leo na mimi nipo leo. Kesho sio yangu. Kipewa na kesho na hiyo nifanyie kazi vizuri kesho hiyo hiyo. Sasa ndio sababu Biblia mahali fulani yenyewe inaongea vizuri kwa urahisi tu, inasema kinachotusumbua ni kivuli cha uzima. Kisha amka ukapuliza perfume, ukavaa suti. Usipoangalia kila unakutana naye unaona huyu hafai isipokuwa mimi. Kwa hiyo tunahitaji kunyenyekezwa sana. Fundisho. Kwa hiyo mnanisaidia, mwinjilisti katika local church ananisaidia, mchungaji katika local church ananisaidia. Tukienda mbali sana, mlikuwa mnaongelea katibu wa diocese. Actually katibu wa diocese sasa hivi ni mwajiriwa ofisini kwangu. Na anapofanya chochote, he's doing on my behalf. Kabisa. Siongelei Mtebe, naongelea katibu. Majina. Anafanya kwa niaba yangu. Tulipoamua kurudi kwenye mfumo wa shule zote kuwa katika mfumo mmoja, jambo ambalo mpaka sasa sio jepesi. Tuko hapa hata sasa hatuko pamoja. Tulikaa kwenye baraza la utendaji la sinodi kuu. Katika mifumo, baraza la utendaji la sinodi kuu ni kikao cha juu kabisa chini ya sinodi kuu. Kikao cha kwanza kabisa ambacho kina mamlaka ya mwisho kabisa katika mfumo wa Africa Inland Church Tanzania ni sinodi kuu. Askofu mkuu yuko chini ya sinodi kuu. Maaskofu wote wako chini ya sinodi kuu. Na sio hivyo tu, tena chini ya baraza la utendaji la sinodi kuu. Isipokuwa tu kwa sababu ya mifumo, kuna wakati tunajisahau. Ikaa hapo unadhani uko juu kabisa. Sisi tuna tofauti kidogo na Wakatoliki. Wakatoliki wenyewe wanakwenda kwa hierarchy. Papa, askofu. Sisi mabaraza, baraza limeamua nini? Kikao kimesemaje?
Temptation inakuja kubwa kwa sababu wakati mwingine baraza kama ile muhimu linaamua, alafu mimi naenda ndani kwangu nakuja nimekataa. Tunapingana na mfumo. Sisi hatuko katika huo mfumo wanaofikiri. Yale tunayokubaliana hapa na tukayaweka kwenye maandishi ndio mtu unatakiwa kufuata. Kwa hiyo tulipoamua shule zote ziwe katika mfumo mmoja wa kumilikiwa na kuendeshwa, Baraza la Utendaji la Sinodi Kuu likasema meneja wa shule zote za kanisa atakuwa katibu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania, akiwakilishwa na mkuu wa idara ambaye sasa ndiye meneja. Sikawa mnaelewa, nimewachanganya. Kwa hiyo tunapokuja kwenye idea ya shule, na mimi niliposaini zile karatasi, hata zile za Dutwa, nilisaini mimi na wizara iliandika kwa katibu mkuu, lakini ninamtambua Fumbuka kuwa meneja wa shule za Africa Inland Church Tanzania. Hazimtambui yeyote mwingine, mfumo wa serikali. Na sisi ndiye tulimpeleka, tukapeleka vyeti vyake, CV yake, kila kitu alichokihitaji ili wajiridhishe kuwa anaweza kusimamia mifumo ya kiserikali. Najaribu kurahisisha namna ya kufikiri. Kwa hiyo ni kweli ninaandika barua, ni kweli ninajaza, lakini mwenye nazo shule hizi ni wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania na sio mwingine, sio katibu mkuu, sio katibu wa diocese, sio askofu wa diocese. Kwa mujibu wa katiba ya Africa Inland Church Tanzania, msimamizi wa mali zote, na zote inamaanisha zote, zinazoondosheka na zisizoondosheka, ni wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania. Na ndio sababu tunaporudi kwenye masuala ya kisheria, ninyi mnafanya hayo na mnang'ang'ana na hayo mnang'ang'ana nayo, lakini mwisho wa siku likitokea la kutokea, wala hata sio nyie, wala hata sio huyo askofu wala katibu unayemsema, watarudi huko. Hao hao mnawaajiri hao walimu, wakishashtaki, anashtaki Africa Inland Church Tanzania, hakuna katibu mkuu atakayesimama, hakuna askofu atakayesimama. Atakayesimama na atakayeshtakiwa, hata wewe uliyekaa hapa sasa kwa madai yako yoyote, ni wadhamini wa Africa Inland Church Tanzania. Tunapingana tu na mifumo kwa sababu ya namna fulani tu ya kiburi fulani, lakini mifumo yetu imekaa vizuri, na hasa ninapotrace mengine, nilikuwa na maaskofu wote huko Dar es Salaam, pamoja maaskofu wote wa Katoliki, maaskofu wote wa CCT na wakwetu wote tulikuwepo, nilikuwepo, tulikuwa na CSSC meeting tukiongelea shule pamoja na hospitali zetu. Tumeongea mambo mengi. Hata sasa tuna mvutano hapa. Tuna mvutano sio kwenu tu, hata huko kwenye baraza la utendaji. Who is who? Nani afanye nini lini? Nani aende wapi lini? Haya hayana budi kuwepo, lakini solution sahihi inayoweza kutusaidia kufanya vizuri ni kujua kuwa Africa Inland Church Tanzania ni kanisa moja lenye usajili mmoja, lenye katiba moja. Sehemu zingine tulizonazo katika utendaji ni kusogeza huduma kwa watu. Na kwa hivyo huu mfumo haufiki mahali ukakatika na kuna watu wakawa na sehemu yao. Ingawa tunakuwa tempted kufanya hivyo, na mara nyingi tukifanya hivyo ni kwa sababu ya masilahi binafsi, sio masilahi makubwa ya kanisa. Kanisa limeitwa kuhubiri umoja. Na siku Yesu, hata juzi tukiwa na maaskofu pale Kurasini, Dar es Salaam, wawe Wakatoliki wawe wengine, tulikuwa tunaongelea jinsi gani kanisa la Kristo, achana na Africa Inland Church, bado tunaweza kuprovide services kwa jamii tukiwa wamoja.
Na kila mtu alisimama anasema tusisahau kuwa Kristo aliombea kanisa ili wawe na umoja, hawa na wale watakaoamini baadaye. Lakini shida kubwa sana ni kukataa umoja. Tunaimba tuwe na umoja hata sasa. Hii shida haiko kwenu tu kwenye upande wa elimu hapa. Shida iko kwetu huko kanisani, katika utendaji wa kikanisa na mafanikio ya kikanisa. Hakuna mahali mafanikio yatakuwepo katika kanisa ikiwa wanakataa umoja. Ninyi mnataka mfanye kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Takeni umoja. Muwe na sauti moja, muwe na lugha moja. Si ndo hata wale wa mnara ule walifanikiwa hivyo, si ndio? Mnara wa wapi kweli? Wa Babeli. Ingawa tu walifanya kosa kwa sababu tu walitaka kutenda mapenzi yao. One language, one voice, one goal, one purpose. It makes a difference. Sisi wa Geita, sisi wa Mara na Ukerewe, sisi wa Mwanza. What's that? Sisi wa Africa Inland Church Tanzania. And we want to provide services ambazo watu watamuona Kristo kupitia kanisa hili. Na tunapokuwa na umoja tuna sababu ya kubebana. Tunapokuwa na umoja tuna sababu ya kushikana mikono. Tunapokuwa na umoja tuna sababu ya kuboresha station yetu moja baada ya nyingine. Wala hata hakuna sababu ya mashindano. Tunachotafuta ni ubora. Siku moja tukawasimamisha nikasema, hawa bwana ndo wakuu wangu wa shule za Africa Inland Church Tanzania mnazozisikia zinafanya vizuri sana. Itatufaidi nini tukiyapata hayo yote tunayoyatafuta? Katika dawati langu nilikuwa jana napitia mamitasari haya ambayo wachungaji tutakutana nayo, mtakuja hapo kesho, kesho kutwa. Nilikuwa napitia utekelezaji wa yale sinodi ile ya 22, wamesema kanisa litende kwa pamoja. Na mimi nimeandika vizuri nikasema utekelezaji, nikasema ni kweli ofisi ya katibu mkuu mlioiagiza inasisitiza umoja, ila watu hawataki umoja. Yeah. Na kwa nini mnakataa umoja? Waswahili wenyewe tu wakasema umoja ni nini? Ni nguvu. Na tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakae pamoja na kwa umoja. Ni wapi ambapo umoja umesemwa hauwezi kuleta mafanikio? Kinyume chake ni nini? Si ubinafsi? Kwani kinyume chake ni nini? Ni ubinafsi. Ubinafsi. Afadhali mimi sio kama hao. Na ili umoja ujengeke wa kweli lazima kujifunza unyenyekevu. Nilitiwa moyo na profesa mmoja wa chuo nadhani cha Wakatoliki au cha Waanglican, sijui kiko Iringa, alipopewa nafasi ya kutoa hoja kama wataalamu katika makanisa, akasema hapa hakuna mchawi. Kushindwa kufanya vizuri hakuna mchawi. Issue ni uongozi na utawala bora. Dhana ya uongozi na utawala bora inapoachwa, watu wanadhani kuna mchawi. Ni good governance. Si watu wanasoma kabisa hiyo. Lakini aliongea mambo msingi kweli. Na hii inawezekana tu kama transparency ipo, responsibility, accountability, na kuondoa mambo ya upendeleo na ndugunization. Kwani nini kimetesa kanisa letu kila mara? Ukiweka watoto wa mjomba wako na washangazi yako wote kwenye station, watakuwa na feel kama wako nyumbani tu wanafanya wanayotaka, wala hata hamwezi kuambizana ukweli. Na hata kwenye swala zima la staffing, wakati ninajifunza uongozi mdogo niliojifunza, walisema wakati mwingine kuwa makini, unajua unapomleta ndugu yako, wakati Wakati mwingine hata kummanage kwenye uongozi ni ngumu kweli. Wanasema unapotaka kuajiri, kwa mfano nina mtoto mpwa wangu ambaye nataka apate kazi nzuri mahali, ni afadhali nikubaliane na Masuka, huko una nafasi. Na, kama na wewe una mtu niletee na mimi nikupelekee. Sababu mnapoanza kuleta wa mjomba wa shangazi ndilo lililotutafuna wa AIC. Watu waajiriwe kwa taaluma zao na uwezo wao, sio sababu ni mtoto wa shangazi. Anaacha makusudi kwenda kufundisha, utanifanya nini? Mkuu wa shule ndo mjomba wangu. Hawezi kumheshimu mtaaluma, anafanya nini? Uongozi na utawala bora unaweza kutusaidia. Commitment, kutaka matokeo. Siongelei A, B na C, matokeo mazuri, outcome ya vile ambavyo ninavifanya nini, mwisho wa siku tumeona nini. Tunafanya vizuri, lakini tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Shida yetu ni hiyo ubinafsi, na ubinafsi unaanza na sisi wa juu, sio wenyewe wadogo. Wakati mwingine hata naweza nikakufundisha usimheshimu meneja, mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo katibu. Akija hata unampa kiti huko, anamaliza kumpa kiti, unaandika message eti na leo amekuja. Tuongozwe na miongozo, sio na mtu. What are the policies of Africa Inland Church Tanzania on education? Miongozo ituongoze. Sinachukua akaenda, mbona hapa inasema hivi, na huu mnautengeneza, mkisha utengeneza, kwa sababu hamuishi nao, baadaye mtauleta kwangu, na baadaye na mimi sitaishia nao, nitaenda nao kwenye baraza la utendaji. Inawezekana nikawapa wajumbe siku kadhaa, wakasoma wakasoma, pakurekebisha pakarekebishwa, sijui itaenda kwa baadaye, ikishapitishwa hata sio yenu, ninyi mmetumika kutengeneza hayo mawazo, lakini tena sio yenu, na baadaye hiyo ndio tutakuwa tunalifaa, kwani mwongozo wa elimu unasemaje? Na ni jamaa tu mmoja hapa aliusema, umeingizwa huku lilipoandikwa, baadaye limeitwa mwongozo. Alafu hata hujulikani tena wewe. Na vizazi na vizazi kama hawajabadilisha, itatumia mawazo yako yale yale uliyoyatoa. Tufuate miongozo tuliyokubaliana, sio akili zetu sana na ujuzi wa kusema na mabishano. Tunamtumikia Mungu, hatufanyi kazi yetu wenyewe na wala hatukutumwa na mtu. Kanisani tunafanya kazi ya Mungu kwa faida ya ufalme wa Mungu. Watu wayaone matendo yenu mema, mwisho wamtukuze Baba yenu aliyeko mbinguni kwa vile mnavyofanya vizuri. Yaani natamani kuona idara yetu inabadilika kabisa ya elimu. Hata hapa mimi nilikataa, mimi ndo nilikataa hapo mtindo huo wa kupangisha pangisha watu. Tunapangishaje watu hapa? Siku moja nikaulizwa na mkubwa tu wa serikali, hivi nyie kweli hamna akili kabisa ya kufikiri kitu cha kufanya hapa? Yaani mnakuwa mnaleta watu tu mnapangisha, alafu walivyotoka tu wa mipango mingine nao wakaanza, tunataka tupange hapo. Yaani watu tunaona sisi hatuwezi kufikiri vizuri ila kupangisha wengine. Kwani tusitengeneze vitu mkaanza na nyie hivi mnavyochakata, mkawa na maumivu huko huko uliko Dutwa, huko huko uliko Katoro, huko ukaanza kufikiri sio Katoro tu, unafikiri tuna resource pale Mwanza katikati pale. Mnapokaa hapa mnafikiri tunapafanyaje hapa? Ninyi ndio mmepewa wajibu katika eneo la elimu na kushauri. Panakaa hivi, tons of money is getting lost here. Mwisho wa siku wachungaji hao wana mishahara, mwisho wa siku ne, maisha yao ndo hivyo hivi. Kuna kanisa maskini hapa. Kila mara nimesema umaskini wetu huko the way of thinking. Na siku tukiondoa kafyuzi yako ka kufikiri kibinafsi binafsi, kimimi mimi, tukamuona Kristo na kanisa la Kristo, mbona kila mtu ataumia? Hawa watu wa mipango, humo ndo palikuwa PS anakaa hapo, si hapo alikuwa anakaa mkuu wa chuo. Tuna nini ambacho hatuna hapa?
The office is ready. Classrooms are there. Nini kimekosekana hapa? Watu wa kufikiri kozi gani tunaweka hapa? Mimi naenda pale Nyakahoja na napeleka wanafunzi wangu wengine kwa pre-form 5. Ni vijana wa form 5, form 6. Lakini vijana tu waliomaliza shahada zao wako mjini humu, wanaungana, wanalipa pale kwa masista tu. Lakini tunapeleka watoto pale, na juzi nimepeleka mwingine kwa kipindi chote cha miezi ya kozi hii milioni 1, milioni 2. Kwani haya madarasa hayawezi kufanya hivyo? Na humu humu kanisani kuna vijana wengi wana shahada zao za elimu hawana kazi. Kwa nini inapofika vipindi kama hivyo tusitangaze hata redioni? Tuna offer pre-form 5 course Bwiru. Tumepata na bweni wa kulala kiasi hiki wa hivi hivi. Nani yuko tayari kufikiri? Hayupo. Kila mtu anafikiria maslahi yake na matumbo yake. Anafahamu, ila silo juu ya kwenu, tumbo linakuja. Tunapaswa kubadilika namna ya kufikiri. Nimehangaika sana, ninahangaika sana hata sasa kuziweka shule hizi katika umoja. Na shida haianzi na nyie, shida inaanza na sisi. Everybody is pulling. Anaona kama atakosa sijui nini. Kila mtu anavuta. Haisaidii. Ninaombea hao wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja, ili ulimwengu upate kutambua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Kama kuna kilio ambacho mlipaswa mkifanye hapa na kunywa chai hizi na mnayoiandaa, ni kuomba Mungu awasaidie muwe na umoja. Mjue Majama huko Tanga anafanya nini, Majama matokeo ya watoto wetu nini, changamoto unazokutana nazo huko. Then you come together, alafu mnaongelea changamoto hizo, tunatokaje nje ya changamoto hizo. Hata tulivyoongea tulipowapa fursa ya kukusanya fedha kwenye mfuko wenu ninyi wenyewe za kutoka katika, ni ilikuwa ni formality. Obviously ilikuwa ni formality ya ninyi kuhakikisha mnafanya hizo collection, kila mtu kwake mnazileta pamoja, then you have the power to come and sit together. Safari hii katika makusanyo yetu ya kila kichwa shilingi 10,000 10,000, tuna kitu hiki. Tuanzie wapi? Tufanye nini? Lakini hata hiyo hamtaki. Hamtaki. Na wanaosaidia kutokutaka ni wenzangu, hamtaki. Lakini mngefanya na hata mkaweka, wekeni kwenye miongozo yenu hapa misingi kwamba hiyo collection mfuko na jinsi gani mfuko wa elimu utakuwa controlled, tengenezeni wenyewe. Itasaidia mahali fulani ambapo pana mkwamo. Mtakimbia kwa haraka na mwisho wa siku wote mtaflourish. Halafu watu wataona, jamaa amekuja na speed. Na sasa hivi watu wanaona tumebadilika, tumekuwa na mtazamo wa kuja na spidi, tumshukuru Mungu. Sasa isiwe mahali pamoja, tukue kote kote, huku nikienda afya huko pawe pamekaa vizuri. Sasa hivi Kolandoto wanajitahidi kweli huko, na hapa tujitahidi na sisi tuseme tukisimama. Siku moja nikasema kama wanavyoenda bungeni, leo sinodi kuu nimewaleta wakuu wa shule ili nije niwatambulishe kwenu, wakuu wangu wa shule za kanisa wanafanya vizuri. Then you stand together na watu wanajua hawa ndio wana mapinduzi makubwa ndani ya Africa Inland Church Tanzania. Tangu mwanzo wa mwaka huu tumekuwa kwenye misiba mahali tofauti tofauti. Nimekuwa Mwamungeshe, tulikuwa na wewe. Nimeenda Ukerewe, watumishi wameitwa na Bwana hivyo mwanzoni. Lakini tangu mwanzo wa mwaka huu Mungu amenisaidia kunipa message hii. Tunayo ambayo Baba Askofu Mkuu ametupatia, na ninadhani mchukue huo mstari kwa sababu huo ni mstari wa kanisa sasa wa mwaka huu. Na hata kwenye sinodi nadhani ndio utatumika kila sehemu unatumika. Mwanzo 26:22.
Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa hiyo tunasema mstari wetu wa mwaka wa kanisa. Niliomba watu wa afya, nilikutana na watu wa afya hapa, kamati ya fedha na utawala, na wao niliwaambia hii ni vizuri hata tukiiweka sehemu fulani kwenye taasisi zetu, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Lakini tunaanzia tu pale Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Tunapoyaangalia mambo mengi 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 mengi, tunamwona Bwana ametufanyia nafasi. Mungu ametufungulia mlango. It's a discussion everywhere. Hawa watu walikuwa wamesinzia wapi? Basi kufuatilia story hiyo ni kwamba ni Isaka anafufua visima vya baba yake vilivyofukiwa. Alivyofukua cha kwanza wakagombana naye, akafukua cha pili wakagombana naye, akafukua hicho kingine, hicho hawakugombana naye. Akasema hapa Bwana ametufanyia nafasi, na kwa sababu ametufanyia nafasi sasa tunakwenda kufanya nini? Kuzidi. Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi. Huo ni mstari wa, lakini ule ambao mimi nimetembea nao sasa kutokana na hiyo hiyo, ili tuzidi katika nchi, pamoja na kuwa Bwana ametufanyia nafasi, ni lazima kila mmoja wetu awe kwenye nafasi ya kuongeza thamani. Yaani mimi nawafundisha watu sasa kuongeza thamani, adding value to the organization, kuongeza thamani ndani ya kanisa la Mungu. Na hili ni swala la mtu mmoja mmoja. Maya, nimefanya nini kuongeza thamani? Mimi Mtebe, kila mtu mahali pake, kuongeza thamani. Masuka, umefanya nini? Yaani leo tangu asubuhi, tangu kulipokucha leo, umefanya nini ambacho mwisho wa siku ukievaluate unasema nimeongeza thamani katika kanisa la Mungu? Hata haya mawazo mnayoyafanya, unakuwa makini kusema kitu kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye kanisa la Mungu, ili tuendelee kuzidi na kushamiri. Umefanya nini? Kuna watu wamefanya kwa mali zao, na hatuwezi kufanana. Tunatofautiana sana, tunatofautiana sana. Tunapokuja kwenye swala la kuongeza thamani, tutambue kwa kadiri ya uwezo wako. Mnakumbuka siku moja mwingine akapewa talanta 5, mwingine akapewa, mwingine akapewa.
5, 2, 1.
Lakini kuna kiphrase pale kizuri kweli kinasema kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Huyu jamaa amepewa kwa kadiri ya uwezo wake. Anaweza akalia akakohoa. Niambia wakati fulani mambo yalipokuwa yanamzidia, anajikuta kanakuja kakikozi juu kametokea wapi. Ila kukumbusha tu, umekabidhiwa kwa kadiri ya uwezo wako. Dada yangu kule Kazira Nkanda, you are given according to your ability. Mungu amekupa kwa kadiri ya uwezo wako, usijinyanyapae. Tumia hicho Mungu alichokupa kuongeza thamani. Kama uwezo wako ni wa 5, fanya kwa uwezo wa 5. Kama uwezo wako ni 2, fanya kwa uwezo wa 2. Kama uwezo wako ni 1, fanya kwa uwezo wa 1. Kwani yule aliyepewa 1 na yeye angekuja kusema, Bwana, ulinipa 1, pokea tena hii 1. Na yeye angeambiwa hivyo hivyo, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Na wala hakuna aliyeambiwa vema mtumwa mwema mwema. Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwema katika madogo, nitakuweka katika makubwa. Ingia katika raha ya Bwana wako. According to your ability, usinyanyapae. Nimeambia hata kanisani, tunapokuja kwa swala la kanisani, ninapoongelea wazo hili la kuongeza thamani, hata kama ni bibi kizee hana kitu, kile kitendo cha yeye kuwa anaamka na kuja kumwagilia maua au kufagia ni sawa kabisa na yule bilionea ambaye ana uwezo wa kusapoti kanisa kwa mamilioni, kwa sababu yeye ni kwa uwezo wake. Uwezo wake unaishia kufagia na amefanya kwa ukamilifu. Na hapa ni hesabu ya ratio. Nyinyi walimu ambao mmefundisha, walimu kama mimi, unajua napenda kweli walimu wetu. Nilipoingia chuo cha walimu niliambiwa walimu ni wito, lengo ni mtoto. Umo kwenye damu, I like it all the time. Kwa kadiri ya uwezo wako, usinyanyapae. Umeongezaje thamani? Ongeza thamani. Mwisho wa siku waambie, jana nililetwa hapa pakiwa hivi, ona sasa pako hivi.
Sio umepelekwa mahali panaendelea kudidimia. Wamisionari wakawepo hapa, wakaweka majengo na kila kitu, bado unayatumia tangu yalipoachwa na rangi zake zilizopauka mpaka leo. Wewe kazi yako ni kuingia na kutoka. You have not added any value. Tumeitwa na Mungu kuongeza thamani tulipowekwa. Nimeongezaje thamani kwenye station yangu? Lakini pia kuongeza thamani, nimewambia watu wengine, kunaanza na wewe. Huwezi kuruka kwenda kuongeza thamani kwenye organization wakati wewe hujiongezei thamani. It begins with you. Jithamini. Jali, usijinyanyapae, ndio hiyo lugha. Jua wewe ni wa thamani. Mungu ametufanyia nafasi. Ametufanyia nafasi, watu wameanza kutiwa moyo sana na kanisa lao sasa. Nina matukio ambayo ni ya ushuhuda kwangu, yananitia moyo. Kumbe watu walikatishwa tu tamaa. AIC humu kila kitu kipo. Elimu zote zimo. Kama ni matajiri wamo, wafanyabiashara wamo. Rasilimali tunazo, tena ardhi ndo yenyewe tu. Nataka maendeleo, tukaambiwa mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi
Bora.
wa AIC ni watu rufufu hivi. Ardhi ndo hiyo sasa hivi tunaigawana na wenyewe, tunaiuza wengine. Siasa safi ni neno la Mungu. Where is our problem? Katika manne haya, swala zima la uongozi na utawala bora, tunaweza kufanya vizuri. Siku moja tukasikia tu mtu anasema anawakuta pale dayosisi ya Kati ofisini, anawapapatiza, alafu anawaambia hili hapa tumeleta gari TX Prado mpya, alafu anasema hatuhitaji kujulikana. Mekaa tu hapa miezi mingapi imepita sasa, ukiona wakati mwingine tuna gari zuri TX hapa, zuri kweli, zuri kweli. Kastukia napigiwa simu, kuna gari huko tumepakia kwenye meli linakuja, tafuta msamaha tu wa kodi wewe. Haya, mfanye msamaha, tukaruhusiwa. Hilo limeingia, limeshafika bandarini. Mangu ashughulika, akachukua, likapakiwa cha ng'ombe, limeshaletwa hapa, nimeliandika Archbishop's Office. Lakini hatukutoa hela. Kaambia wazee, tunatakiwa tuandae mkutano mkubwa kwa ajili ya kucelebrate gari. Sema likija anza tu kutumia. Watu wapo na Mungu anataka kuwatumia. Hata taasisi zetu tukifanya vizuri, watu wapo. Kwani Weduto imeshamiri kwa sababu ya michango yetu ya harambee? Nini?
Watu
Watu. Mimi najenga madarasa yote. Ndivyo tunaweza kwenda. Tukifanya vizuri, kuna watu watakuja. Lakini tukifanya vibaya, harufu yetu ikawa mbaya, watu wanaficha hela zao. Makongoro huyu yupo anajua. Katokea mtu tu akasema sitaki hata kujulikana, ila na simenti mifuko 500
500.
mtaipokea saa fulani. Watu wanajua kumtumikia Mungu jamani. Kanisa hili katika nchi hii, katika kanda hii lina nguvu sana. Limekosa umoja. Na ninyi elimu, siku mkirudi kwenye umoja na kuacha hizo kona kona zenu hizo mnazoshirikiana na wale wanaume wengine huko wanaowadanganya, mkaziacha kabisa na mkawakumbusha constitution ya Africa Inland Church Tanzania, mkamfundisha nini tuna kanuni za uendeshaji wa kanisa, mkawakumbusha huu mwongozo tuliotengeneza. Unamfuata mtu seriously, unamwambia why are you going against? Kwa sababu hata hao ni waajiriwa wa hiyo hiyo organization. Kwa nini waende kinyume na miongozo yake? Na mimi wakati mwingine ukiwa unaweza ukawa chawa ukanisaidia kujua tu ni nani huyu. Tutaongea ana kwa ana. Mzee, tatizo lako ni nini? Sema ieleweke tu, sio tunakuja kukaa hapa kwenye vikao tunadanganyana, kumbe una ajenda zako za siri. We need unity. Kanisa linataka umoja.
Anzeni ninyi, mtashtukia mna universities na kila kitu na mtapanda vyeo ninyi wenyewe. Tutaendelea kuzidi katika nchi. Nimezindua Dutwa, kesho kutwa Sapiwi, lakini Lugulu ipo inakuja, Majahida hivyo, Mwamgesha tena niliacha nimeelekeza Mwamgesha hivyo, na tunahitaji na huku Geita twende hivyo hivyo.
Na Mwamgeshi.
Lakini utakuta mtu ameng'ang'ania Katoro kangu, Katoro kako kawapi? Nang'ang'ania kanini? Tunataka, we need to do more than Katoro and we are able. Huyo mnayemsema katibu wao wa diocese au nani, afikiri nje ya Katoro. Ameikuta nchi hili, wapo waliofanya, ameikuta Katoro. Kwa nini yeye anakaa hapo tu? Si aende na Kahunda akafanye kingine, aende na huko Buchosa sijui wapi hivyo. Kwa hiyo tunakuwa limited kwenye kufikiri, alafu tunabaki kung'ang'ania hivyo, tunataka tuharibu umoja wa kanisa. Hapana, hivi vilivyopo tuviboreshe, halafu tuanzishe vingine. Na tena tumesema kule ambako tuna vituo vya huduma ya mtoto, kwa sababu tunasaidiwa kujenga madarasa huko, tuweke shule. Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi hii. Sio kama mnanielewa. Inawezekana nawachanganya, mnisamehe nilipowachanganya, lakini I mean what I mean.
Tunakupata.
Na sisemi kwa sababu nasema mnayotakiwa kuyasikia, nasema kile ambacho ninapata kama feeling. Yaani ninaona mafanikio yote katika kanisa hili, isipokuwa tu mnahitaji umoja. Na kile mnachokifanya hapa ni umoja. Mnatakiwa mtoke kwenye chumba hiki mseme hayo tuliyokubaliana tunaenda naye. Anakuzuia mtu, na mimi niite tuje tuongee wote tukiwepo. Nimuulize, na wewe ni mlandamishe, na wewe ni mwaisi kama wengine, au umeshaanzisha kampuni lako lingine hatujui bwana. Lakini kwa misingi hiyo tunapaswa kuelewa kuongeza thamani. Nitafurahi kuwaona, nafurahi kutembelea vituo vyenu. Sina muda mwingi sana, lakini kwa kweli nitafurahi kufika Katoro na kutia moyo.
Amen.
Ile ni kazi ya Mungu. Hivi wewe utadumu mpaka lini? Hata kama tuseme siku zote tu uko hapo hapo Katoro, utakuwepo tu siku zote.
Amna.
Yaani tuseme hutahama tena. Yaani mpaka unaendelea kuzeeka. Yaani ndio umeingia hapo hutatoka. Ni kweli utakuwa hapo siku zote? Na kuna wakati utaanza kujikuta hata unaongea maneno yanajichanganya. Ndio huyu huyu. Wanakuona pale pale unaendelea. Ulikuwa wima, mwisho umeinama. Hivyo. Mwisho hata kutembea unavuta miguu. Tutengeneze tukiangalia future, kuna watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu vitakuja kubenefit kama tumefanya vizuri. Tutaendelea kuunga mkono jitihada hizi, tutaendelea kufanya vizuri. Niseme cha mwisho, sababu mimi ningeweza kuongea mpaka jioni. Nina mengi ambayo ningetamani tuyafanye kwa pamoja. Moja ambalo ninafikiria sasa mlifanye chini ya uongozi wa meneja hapa na ninyi mkubaliane, ni tunapanua redio yetu na tutaendelea kupanua redio yetu ya kanisa. Tulipewa jukumu la kuianzisha, tukaianzisha na tukapewa vibali vya kupanua kwenye mikoa minne: Shinyanga, Simiyu, Geita na Tabora. Kweli imekuwa ngumu uendeshaji wake, ninahangaika kweli ofisini hapo namna ya kufanya. Juzi juzi hapa nilikuwa kama nimekata tamaa sana, faulu kuleta vifaa kwa ajili ya Geita na Tabora kutoka Italy. Lakini naona mbona sisaidiwi fedha za kwenda kuweka kwenye minara? Mbona hizi diocese hata hazisaidii? Yaani nikawa kama nimeumia, nimekaa askofu mkuu, sasa mimi labda hayo mavifaa tu sasa tunayafungia kwenye container. Sababu yani hata sioni sasa tunaelekea wapi. Na umu akasema na askofu umu kwenye baraza letu akasema basi kama hatuwezi tuache tu. Hii roho inaniuma, tumepewa muda wa mwisho na TCRA na tumeendelea kupambana. Tukaomba TTCL kutupa mnara Geita na tumevifunga vifaa Geita, na ni tangu wiki iliyopita nadhani. Ni wiki hii ndo redio yetu imeanza kusikika maeneo ya Geita haya. Na jana nilifurahi kusikia wakati wanatangaza tangazo la huduma za meli na nini. Kwa hiyo bado inaposikika inabidi izimwe kwanza mpaka TCRA waje wakague na kutoa kibali. Lakini jana nimeandika barua, tulikuwa tunaomba TBC Watupatie mnara Tabora, na wao wamekubali, ila walileta masharti. Kwa hiyo jana, kwa sababu nilikuwa safari, nimefika, nimeandika, nimesaini, asubuhi hii tunawapa, tutafunga huko na tutaendelea. Nachotaka kukisema, redio yetu haijafanya vizuri sana kwa sababu haina sapoti ya kanisa kwa sehemu kubwa. Ni kweli tumejitahidi kupata vifaa, lakini mwendelezo wake, redio yetu bila sisi kuishika haiwezi kufanya kazi. Yaani yetu ni tofauti na zile zingine. Za wengine zinaweza kutangaza condoms, si ndio? Zinaweza kutangaza bia, kila kitu kuingiza fedha. Sisi yetu iko limited. Na kwa sababu hiyo ina watumishi na minara hiyo inatakiwa kulipiwa, baadaye tutanunua ya kwetu. Tunahitaji kujitanua, inakuwa ngumu kuiendesha. Nimeanza kuzungumza na watu mbalimbali kujicommit. Sasa hii inaweza kuwa personal, kufanya kitu kidogo kila mwezi. Anayejicommit kufanya shilingi 500, 1000, 10,000 kwa mwezi, mimi nitasapoti hivyo. Nimesahau tu kuja na zile form, na hata kwenye sinodi kuu tutakuwa nayo. Mtu anaweza kuandika jina lake akaandika na namba yake ya simu. Alafu tutakuwa na kazi ya wale wale, either uhasibu au redio, kuwa wanawakumbusha watu, au tukatengeneza message moja ya AICT. Nakumbusha na kushukuru kwa mchango wako wa kuendesha redio yetu ya kanisa. Kama wengine mmesikia Radio Maria, ndivyo wanavyofanya, kuitegemeza redio yao ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hilo ninaomba kulitoa kama ombi personal. Kama kuna watu hapa mtaguswa pia mkomiti, wapo waliojikomiti 5,000 kwa mwezi, 10,000, wengine tumefanya hivyo, na wengine kuwaambia pia, unaweza kuambia staff kwenye shule pale wenye moyo, yani hata 500. Unajua tunaidharau, lakini 500 ikiwa collected na waumini wote wa AIC, ile collection yake ni kubwa, na tunaweza tukaondoka kwenye redio tukaingia hata kwenye television. Kwa hiyo hilo ni ombi kwa ajili ya individuals sisi, lakini na lenyewe niwape, utapata nafasi ya kuwatia moyo watu kama itawezekana, people can just register their names, tutaingiza kwenye zile form na kusema mimi nitategemeza redio kwa 1,000 kwa mwezi. Unajua ni kama kitu kidogo, lakini utakuwa umefanya kitu. Utafanya 2,000. Ukikumbusha tu unaweka, watakuwa wamekupa mfumo ule wa kuwekea, unaweka 2,000. Kwa hiyo huyu akifanya, huyu akifanya, yule akafanya, yule akafanya, mwisho wa siku tumelipa mtumishi, tumefanya hivi. Lakini ingine inatumia matangazo mengi sana ya nje kuwatafuta watu. Na sasa kwa sababu tumezuia hayo mengine, unakuta sasa hivi ukisikiliza redio yetu muda mwingi pia unatumiwa na watu wa tiba asilia ili tu wapate hela za kujilipa mishahara. Lakini sasa nasema hapana, tuiondoe redio yetu mtaani, irudi kanisani. Viumo vipindi vya watoto, wachungaji wahubiri, hivyo, kwa sababu lengo letu sisi ni Injili. Lakini pia nikasema itangaze taasisi zetu, sio kwa kuleta fedha. Sasa eti ili niitangaze Katoro inabidi manager akwambie tena yuko wapi, alipaswa kuwa hapa wakati nayasema. Nitangaze Lake Victoria kwa gharama. Na sasa ninapotoa hapa ni maelekezo manager, kabla ya kuwa mmetoka hapa, hakikisha hizi shule zetu zote amezichukua manager na bila masharti zitangazwe redioni. Nataka tuitumie redio yetu kuwa yetu. Nilikwisha mwelekeza, sio tuna hospitali ya Kolandoto ili tuitangaze lazima ilipe hela. Wengine watalipa. Sasa sisi tubadili utaratibu. Utaratibu wetu uwe ni kuitegemeza redio monthly. Nimefurahia sana watu wa jimbo la ni jimbo ni kanda ya Mwanza. Nilipowaita na kuwaeleza haya waliumia sana na wakaweka commitment ambayo nitaisema na kwenye sinodi kuu na kuomba ikiwezekana makanisa yote ya AIC yenye uwezo huo yaweke commitment. Wakasema, wakaambizana wenyewe wa hapa Mwanza, sisi kila mwezi tutafanya kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea. Unajua wanafanya, nina orodha ya makanisa karibu zaidi ya 25 yanafanya, na wanafanya 20,000, wengine wameenda mpaka 70,000, wengine mpaka 100,000 na kitu. Sababu ni kama Kujitoa kwamba sisi tumejicommit kila mwezi. Sasa nilichotaka kusema kwenye taasisi zetu, na ni mwongozo pia huku, mkubaliane sisi taasisi zetu zitegemezeje redio, whether kwa term au kwa mwezi, si kama mnanielewa. Lakini kazi ya utangazaji isiwe ya malipo kwa sababu mtu ana uwezo. Yaani hapa ninavyosema sasa, ninahitaji mnapomaliza kikao chenu nianze kusikia wameseti vipi matangazo ya kusema Africa Inland Church Tanzania tunayo shule Tanga, tunafanya hivi na hivi, mnakaribishwa. Tunayo shule Dutwa. Hivyo si ndio kuzidi kwenyewe katika nchi? Si kama mnanielewa? Na hiyo tunaifanya kabla hamjatoka hapa. Kama wataona kuzisema zote kwa mara moja ni ngumu, wataziwekea phases. Saa fulani mpaka saa fulani zitangazwe shule kadhaa. Alafu matangazo yaendelee. Hivyo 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 hivyo. Na it will be part of my office, sio kwa malipo. Kwa hiyo nini wanahitaji kujua, itabidi aje Fanueli hapa na watu wake waangalie wanahitaji nini kutoka shule yako kujua na nini, waviweke kwa usahihi. Isipokuwa ninyi mweke utaratibu endelevu wa kuitegemeza idara ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo mkisema kwa term tutafanya hivi kila taasisi yetu, na ndivyo ninavieleza vituo vya afya. Sasa hivi kwa mfano vifaa tulivyovipata na kuweza kutanua, sababu michango ya kanisa ni ngumu, nilazimika kukopa benki milioni 150 kwa ajili ya hayo maeneo kwa kibali cha baraza la utendaji. Lakini siwaambii makanisani lipeni, ila nimewagawia ile ritani ya kila mwezi. Nimewambia press mtalipa kiasi hiki, redio mtalipa kiasi hiki, Mkula Hospital mtalipa kiasi hiki, Kolandoto mtalipa kiasi hiki. Kwa hiyo ile ritani haimuumizi mtu yeyote. Automatically kwenye matumizi yetu inakwenda. Kwa hiyo kila siku tunakuwa tunalipa. Na vivyo hivyo tunaweza tukajikuta tumeanza taratibu za kuboresha taasisi zetu hizi zingine kwa mifumo itakayowezekana. Naomba muwe serious na msifanye kitu cha kitoto katika hili, toke mmeamua vizuri tunategemezaje hii, lakini naomba muache utaratibu mmemkabidhi ili utaratibu wa kuanza kutangaza taasisi zetu uanze mara moja. Ninakuwa na mengi ninafikiri sasa, yani ninafikiri vibaya, mnanisamehe. Leo unaniita pembeni unasema ila yule mwanaume. Hilo nadhani mwanaume hilo hamna. Alafu mimi huwa nawasikiliza wote. Huwa sina mkubwa sana wala mdogo sana. You just come, we'll talk. Come to my office. Just call me friendly. Nina wazo. Mungu akubariki jamani.